Education isaidii. Acha kwambie tu ukweli. Like shit. Haisaidii, but if
Kampo isaidii. Hizi zingine at least bana, hizi primary na seko. But
Lazima uende kampo, level yote yenye uko, grade yote unapata, tafuta tu skill from there.
Hii molecular biology hata haijanisaidia na kitu najilisha na hakuna hata kitu imenisaidia.
Zinapea watu majina kubwa kubwa, doctor, professor, na those guys, meet them, they don't know anything. So what you do, we guys bana, fanya hivi, a skill is very important.
Do what you want regardless of the level you start from.
Party shot.
Nimemalizia hapo.
Sana, but university.
Hello guys, welcome back to the Lazy Hour podcast. I hope you're doing great. With me in studio are some men, energetic men. Watajiintroduce from that side.
Energetic men. Yeah, what's up my people? Uko hapa hivi na unaweza kuongea English?
Tunajua hujui English.
Yeah. Mimi English by the way nikataa, so Brian Moseti.
Actually, he's the darkest guy I've ever met. Just look at him.
Mr. Blackman.
The black.
Ah, sawa.
Usitusi mwenzio.
Yeah, all those are my names. AKA Mr. Blackman.
Eh.
AKA endelea.
My name is
Cool kid.
Wewe cool kid endelea.
Cyril Kolek. You can check me out on all my socials, Cyril Kolek on YouTube pia na Facebook pia, everything. Yeah. Like, subscribe, comment.
Jay here kama kawaida. Stay tuned.
Asifu anakujua.
Zoho, boy wa kanisa.
Jina na wewe. Sasa hivyo nafaa ikuwe man. Hivyo podcast sasa. Like
Kwani kuna shida mtu akiwa boy wa kanisa hapo?
Haina shida, si fiti.
So okay, so guys,
Hata sisi wananijua. These guys wananijua bana.
Sema ina sweat sana bana.
how are you doing?
So watu una feel joto.
We are very fine.
Iko fiti.
We bana, hii mnapiga nini kelele hapa?
We are fine, we are fine, my nigga.
Joto.
By the way, umekuwa umepotea. Where have you been?
Sasa hizo ndo gani? Like yeah.
Okay, actually you are wewe ndio sura mpya kwa hii nini hapa hivi. So ambia wasee umekuwa wapi? Will you join us ama utakuwa unakuja ukienda?
Asha join huyu.
And my people, once again, this is Brian Moseti, one of the best singers out there, lakini bado ngoma haijatoka. Imenikataa man. So yeah, so I'm back.
Hata Khaligraph Jones.
Tulikuwa far. Wewe ndo Khaligraph Jones. Tulikuwa far. I was away because of some shit. Now I'm back. Yeah, so I'm a permanent member of this podcast.
So guys, welcome back.
Yeah, welcome back, my people.
So today I wanted us to talk about something mazee very controversial. Yeah, nilipitia status ya Jay na alikuwa ameweka the biggest scam ever is universities.
Tell us, bana.
So I want us to talk about that, by the way.
Okay, let me elaborate on my point.
Hata hujapewa chance ushaanza.
Sasa si amesema mimi ndio nilipost bana.
Hapo amemaliza kuongea bwana.
It is my post that has prompted this
Hapo
Yeah.
discussion.
amemaliza kuongea.
But let him just speak.
Ah, wacha amalize.
Onge, wacha onge.
Achana kijana wa kanisa. So okay, what I said is that the biggest scam that ever ran and is running and will run for the best time is universities. Yeah, so on that mazee bana, huyu jamaa akaona vizuri kama tunaweza iongelea hapa hivi. Juu maybe mwingine anaweza sema huyu kijana amekataa kusoma, huyu kijana hataki masomo, eh? So tunataka tuidiscuss hapa hivi tuone vile itakuwa. Yeah, so guys, stay tuned, but pia nyinyi mzachangia changia hapo hapo down.
So enda comment section mazee utuambie kama university imekusaidia, kama imekusaidia imekusaidia aje, ama kama imekuwastia time pia utuambie. Yeah. So guys, I want you to weigh in. Niambie like umesema tu university, sio the whole education system ya Kenya ama
Education system.
Ndio tumuulize, nani alisema juniors?
Eh,
Yeah.
Universities actually hata sio only universities za Kenya. This thing is cut across all universities in the world, because you find out that universities in Kenya zina copy tu from outside.
za majuu.
Yeah. Na hata si you guys have interacted with content from these universities za majuu, and you know what's going on, the shit that is going on. Okay, according to me, it's a total waste of time for people. Okay, but I'm not saying that university ni kitu mbaya, same siende university. No. In fact, education is the key to success. Without education, you cannot Go anywhere. It means you need to have some knowledge. You know, knowledge is power. You must you
Amke kujua Sonko hakuenda education, but he's somewhere, so I don't know what this guy is saying. Sonko hakwenda shule.
Wait,
Education,
Ah, wewe.
Sonko without education.
education as in this is it. Unajua sasa people wana watu wana, it's a misconception. Education sio kwenda shule. Education is knowledge. You can acquire knowledge from anywhere.
knowledge, eh? Yeah.
Yeah, but now my problem is that they have made it, the world has made it, and your parents and everyone, even the government has made it that lazima mtu aende university na apate status in the society. So you'll find someone is very poor. In fact, someone is taking loans.
Yeah.
Mtu, just imagine, mtu anachukua loan amalize PhD, alafu aanze kuandikwa mshahara akilipwa mshahara ya 50,000, alafu achukue loan tena, yeah.
Asome.
Uongo, uongo bwana.
Oh, kwani wewe unaona any, kwani it happens?
They happen. It happens.
Like, sikia, acha nikwambie.
Cheki au kusikia kwa hapo nini?
If someone is educated, kama mtu alipitia shule, si shule ilimpitia. Mtu ambaye amepata PhD yake tu na akili yake, hawezi kuwa na ujinga ya kufanya PhD alafu achukue mshahara ya 50K.
But unajua Ari,
Okay, what do you mean?
Kunao tu bana, kuna watu.
Let me weigh in. Unacheki education ya saizi, hii masomo ya university saizi, it does not groom you like in a particular field. Say for instance, mtu kama mimi, I nimefanya a lot of physics and chemistry, but I don't have any specific knowledge in science.
Ongeza, tulia.
Yeah, and na unajua, let me tell you the problem.
ulikuwa una attend classes.
Fungua
Unajua kwa nini?
I attend classes.
roho bana.
Unajua kwa nini? Ongeza masomo. Acha nikwambie kitu. The more you learn, the lesser the content. Hiyo ndo maana mtu akiingia degree first year atafanya medicine and surgery. Then atafanya masters, aamue ata specialize nini? Masikio. Then afanye PhD, aamue
Let me cut you short.
Hadi unafanya mpaka PhD?
We huoni kama hapo that's wastage of time, like you are wasting time.
No,
You could
It
it's not,
have done something.
depends.
sikia, it's not a wastage of time kwa sababu wewe utaenda OC General Hospital pale wa clinician atakurefer to someone. That someone spent 7 years somewhere ili akusaidie.
Okay.
Bila mtu ambaye amespecialize kwa masikio, daktari wa macho hawezi kutibu masikio. Kwa sababu amespend time kustudy masikio more.
Okay, me.
So that wewe kuja na shida ya masikio, he knows where to touch. Sawa sawa. Hiyo ndo the essence ya kuspecialize. So wewe you may not know hiyo science ambayo unataka kujua kwa sababu perhaps you are not willing to go further.
Ama ni danda.
Aya, na swali ni aya,
Ama ni danda huyu jamaa.
Ati ama ni danda.
swali ni kwani when does life start?
No, mimi
They say at 40.
Why should I wait? Yeah, why should I wait until I'm 30?
at 40?
Because if I have to take that route ya kusema ati we specialize, it means I have to spend a whole 20 years in elementary studies, niingie university, nifike 25. Aya, nianze tena by the time naanza kuspecialize, I'm
PhD.
Yeah.
in 40s.
You are in 40s.
So nikuulize,
No.
Why, okay, mbona wasifanye nianze kuspecialize nikikuwa hata 10 years bwana?
acha nikuulize.
Yeah, uanze like
The thing is chenye imeharibu hii system,
Yeah.
Au
chenye imefuck up
It's very possible.
ngoja
chenye wewe Junior.
Haven't you seen very very young
ameniuliza.
Usikie my point.
kids?
ngoja, give him time kwanza.
The thing yenye imefuck up hii system, ndio maana unasema education is not good, ni kitu moja. Like ndio maana hata sasa kuna CBC. Wanafunza watu anything, like kitu yenye itakubamba ndio uende specialize kampo. Kenye ina fuck up hii system ni government. Like unapita inakuchagulia tu course, enda ufanye hii course. Umeona? Ukienda campus na ukitaka kuchange course tena unapata ni course yenye hautaki.
Yeah.
So inabidi umefanya because you have no other choice. You
Yeah, but then this
But pia niko na shida na campuses.
have to so sikia kwanza, sikia.
No.
So inabidi umesoma hiyo. So unapata mtu anasoma hiyo like for 1 year, 2 years, anaboeka, ashangaa now the hii shit is unasoma kuhusu mguu ya Odede, itakusaidia nini? Unaona? No shit. So kama hizo vitu haziwezi kusaidia.
Ama mdomo ya Odede. Ati Odede iko na midomo nne.
Unaona?
Seriously bwana. Unakuja na midomo nne?
Unaona hiyo shit sasa?
Eh?
Like the thing is kama mtu ameenda kufanya chenye anataka.
Hapo kwa mdomo wamesema
For instance mimi, kama
Oh, si mdomo Odede mandibles.
iko na
mimi ningefanya music from high school, ningesoma.
Yeah.
Like unaona ile kusoma kwenda kama mguu kwa maji hivi unasoma, ningekuwa nasoma. Lakini tulikuwa tunafunzwa bana science bana, funzwa science itanisaidia nini?
Unafunzwa geography.
So according to you, people should do what they passion.
So me, according to me, like if to do what they are passionate about, but the government haikukubalingi. Maybe upate tu A.
Unless you are very wealthy na your parents can take you through a system na that is not in Kenya.
Na yeah.
Okay, let's hear from our brother here, Kolek.
Okay, mi kusema ukweli, I think masomo ni important, to be honest.
Yeah.
Education is very, very important, but there's a difference between learning, a learned person and an educated person.
Yeah.
Unaona?
Yeah.
So I think Ili upate knowledge, it's not necessary uende shule, unaona?
Spend all 10 years in school or
Like mimi
Ila kuna
20 years.
I don't check it.
machungu. What's happening?
Me to be honest, sometimes
Yeah.
Tulia bwana, tulia.
wana finding it odd. Like unapata like mzazi ametumia something like 600,000
And time, how about the time?
na course yenyewe ndio anaenda kufanya geology. Anaenda kutumia 600,000 kwenda university.
Chinese anthropology.
Anthropology. I think some courses should
Psychology.
Psych.
be scrapped maybe from nini, from our system.
Frank, man.
Niruhusu ni weigh in kuhusu mambo ya some courses kuwa scrapped.
Yeah.
Yeah.
Unajua wakati umemaliza form 4 kuna kitu inaitwa KUCCPS.
CCPS, hiyo
KUCCPS, si ndio?
Yeah.
Kuna hii KUCCPS. Hakuna mtu anaona kupeleka pale KUCCPS uchague anthropology.
Cheki, wacha nikwambie.
Unachagua kulingana na marks
Tulia.
Marks yako ndio inakupelekanga hapo,
Unajua
Sasa utulie.
inabidi na because
si ati hata marks hukuchagua hata hiyo kitu.
Sasa utulie niongee.
hata mimi sikuchagua sports.
Yeah.
Si utulie niongee.
Angalia.
Yeah.
Kuna an array of courses hapo mingi sana. But jua kuna hii style ambayo watu wanatumia siku hizi. Tunachagua ka course ka ujinga, uingie kwa shule.
Uende kwa university alafu uende
Alafu
That's what
uanzishe.
ubadilishe.
Junior did. That's what he did.
Sasa utaingia hapo na ukwame hapo. So it's all about ile choices si watu tuna make.
But unajua kuna watu wengine wanatupwangwa tu hapo.
Okay, it's true.
wanakuwa limited.
Ah,
Wengi sana.
Hiyo KCPS na kulimit.
alafu
Also, okay.
Kama umeanguka utachagua
umeona hapo pia kwa courses, let me weigh in hapo kwa courses pia bana, our parents really fuck us up. Mimi I had a passion in kufanya vitu na tuseme mi nilikuwa na passion sana
sana.
Wewe si ni lawyer?
kufanya engineering, si ndio? Then my parents, because he's a teacher, my dad told me you just have to be a teacher because mimi sina connection kukutafutia mambo na engineering huko, you are going to take education. So bana, but then na mimi sasa unajua unapata nasoma kitu yenye mimi mwenyewe sitaki.
Mwalimu, ngoja kidogo.
So I
Unajua mbona uliambiwa hivyo?
Eba, ngoja kwanza.
Nikwambie mbona uliambiwa hivyo na mzazi wako? Kama kuna course yenye inafanyanga watu wengine wanasoma wanajisomesha zaidi ni education. Education unapewa house allowance, chakula and everything. So ukitaka kuwa daktari, like wazazi unajuanga wanakusomesha kwanza kuwa mwalimu, ukuwa mwalimu so ujisomeshe kwa hiyo cha unataka. Like mwalimu
So I waste 4 years nisome education.
sasa wewe ungesoma engineering, like your dad bana kujua huyo ungefanya no, let us just ask the person.
And
Ungesoma engineering?
Yeah, that was my passion actually.
Yeah.
Education umeambiwa ufanye education na sasa unalia masomo ni
Sasa Eba.
Eba,
mbaya. What of engineering?
vile uliniambia mawe ilikuendea vibaya.
Angefanya.
Angedu.
Mi ningefanya, I had a passion in nini.
Angefanya.
Yeah.
Since someone is not good in mathematics or someone is not good in
Doesn't mean that I was not good in mathematics. I was good.
No, he's saying a person.
Lazima nasema nini?
Hajasema eba.
For instance, there is somewhere this person can start from.
Yeah. Na by then na hiyo ndo shida niko nayo na our education.
Unacheki?
Juu wanaona I'm not good in tuseme English.
Even in English,
No,
Wanasema I cannot do
you cannot do.
but Eba, je hapa anasema you can start from somewhere. Jamani, umekuwa ukiamka hesabu tangu ECD. Where do you want to start from? Unataka kuanzia wapi?
We don't have anyone. Actually, we don't have anyone.
But wacha nikwambie kunini kitu.
Wacha nani amalize kwanza.
Wacha nikwambie kitu. Imaanishi ati mtu kama ameanguka form 4, ati sasa ati unajua hii education system yetu by then ni upuzi tu.
Yeah.
Yeah, it's total crap.
Hakuna kitu.
But
Exam moja ina determine ati sasa ati nini yako, ati sasa ati wewe ulikuwa mnoma.
Your life maze.
no, uelewi my point, uelewi my
Actually in nini? Sikia.
Ngoja kwanza.
point.
Wacha nini? Like in nikiwa Maranda, mimi nilikuwa Maranda and
Ulikuwa Maranda man. Mimi nilikuwa St. Joseph's National School. Wewe ulikuwa St. Joseph, ulikuwa CDF.
Nilikuwa Kibabii bana.
Ah, kwa CDF, CDF.
Kibabii, wase wa Kibabii mko wapi bana? Kibabii High School bana. That's the only unique.
St. Joseph's man.
Kulikuwa na boys fulani from form 1.
Wewe bana, mimi nikiongea yangu ina meza yenu bwana.
From form 1.
Ah, kwenda at Nairobi school.
Alikuwa gani huyu? Ah, Nairobi School
Ishaisha hivyo.
Alisomea Nairobi School.
From form 1.
Okay, let him speak.
Nisomea patch bana. Hakuna shule imeshinda patch hii Kenya.
From form 1, this guy
Nairobi Patch. Nairobi School.
Patch ni?
Ah, sijui hata.
At patch.
I don't know.
But nini?
Unajua shule za Western mwezi elewa hizo maslangs.
cheki cheki, wacha nimalize point.
Hari, ngoja kwanza.
Wacha
Wacha tukue organized.
Yeah.
Maranda ongee.
Aya.
Hii ni sauti ya Maranda.
From form 1 this guy was performing, alikuwanga top 20.
Yeah.
Ikakuja KCSE.
Yeah.
Imagine akatupwa to number 180.
Which is okay.
Alafu so like
So like hizi vitu saa zingine KCSE mi sidhani kama is a true reflection of
oh, mad.
Yeah, it's not a true reflection of.
ati sasa ati mtu ni mwerevu ama mtu sijui akoje.
Yeah.
I don't think so.
Na sasa ukiwa KCSE unaweza enda certificate, diploma, degree.
Ndio maana system ya ile system si, ni assessment ile ya kupatiana assessment nini pole pole ndio the
Yeah.
Niruhusu niongee.
best nini.
Pia Nairobi School hapo hivyo.
Yeah.
But Nairobi school iongee. But you see, we have a system. Hii system umesema KCSE sio a measure of kama mtu ni nini.
Yeah, it's not a measure of true nini intelligence.
It's the only system we have.
Ni bure, ndio maana it's flawed.
Kwani can they do hawezi fanya anything about it?
So tulia, tulia. Tulia, tulia, tulia.
Si kuna CDK, Si hii ya juzi
Ah, acha na hizo vitu za CBC bana.
Unaona the system kuanzia ECD hadi form 4 hadi venye unaenda.
Ni yenyewe tu.
Yeah.
Ni kama sieve.
Yeah.
It's a system ya kusieve. Tunataka tujue ni nani ako really in for this.
In for what? For this crap, for this scam.
For what?
Tulia, si tulia niongee msee, shida iko wapi? Mbona uko na machungu bwana?
nikaa alianguka huyu.
Sina
Hakuna mtu hapa.
Na huyu kijana alipita by the way, like alipata A.
Hakuna mtu hapa alianguka
nataka
Okay.
mtihani.
This
nikuelewe yani.
So,
is a very chopi specimen.
Nataka unielewe.
but guys,
Okay, issue sio KCSE.
Eh. Mhm.
Unajua there is no way mimi kama niko na shule nitakuruhusu ufanye naitwa nini? Ufanye engineering if you didn't pass in physics.
Mhm.
Hakuna, siwezi kuruhusu, nakuruhusu kwa nini? Kama ulianguka hesabu, how will you do engineering? Mimi siwezi, no, tulia.
Una bridge.
Sasa sio hiyo, itabidi ubridge ili unionyeshe ya kwamba it's true unawezana.
Upite ndio.
Ndio maana kuna option ya kubridge. After umefail KCSE, hapo sio mwisho.
Yeah.
Like hii system imewekwa ili to prove ni kama ni certificate.
It's a sieve in a sieve.
It's a sieve. Yani nitajuaje wewe unaweza fanya engineering, nitajuaje?
Ama daktari.
Like how do we decide huyu atakuwa daktari ama kila mtu akuwe sasa, kila mtu free will? Sasa mimi nasikia kuwa daktari, niingie pale KU pale nini, mimi nikuwe daktari, niingie pale UoN Chiromo.
Kwanza yeye bamwana kwa daktari bwana.
Lazima kuwe na system ya kusieve. Na lazima tukubali hii ndio system yetu. Okay, it's not like hii system ni perfect. Ndio sio perfect. But lazima kuwe na system ambayo ina sieve. Ndio ingekuwa so much better kama tungeanza tukiwa hapa primary. Mimi niamue nataka kuwa daktari. Nianze kumeja ma science, ma science, ma science, ma science, ma science, hizo vitu zote. But you know wanadamu tunakuanga very dynamic, hatukuangi static. Along the way, acha nikuulize swali, mzee J hapa. Ukiwa class 4, ulikuwa unasema when I grow up I want to be what?
I wanted to be an engineer.
Me wanted to be an
I want to be an engineer.
Mi
engineer.
I
astronaut.
Si utulie, si utulie.
thought shit is real.
But nyewe ulikuwa unataka
Yeah.
Ukafika form 1 ukataka, ukafika form 1 ukataka kuwa nini?
Shit is real.
engineering.
Bado tu engineer.
Alafu form 4.
Form 4 bado tu engineer.
Engineer.
Alafu
Ni vile tu yani
Okay,
kwa nini kuenda engineering?
the system fucked him up.
the system
Na
No, no, the
fucked him up.
alipita.
system, no, he passed, but he chose not to do engineering.
Eh,
No, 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 no.
Okay, to do engineering,
Hakufikisha
No, no,
actually,
engineering.
alipata cluster. Najua cluster yake, he attained grades za engineering.
Hakufikisha class.
okay, to do engineering, I qualified.
But then what happened?
I qualified.
Kuja na kupita kuja.
Sikia.
Yeah, uliqualify.
I qualified here, but now actually, the system is more fucked up than you can imagine.
Nakumbuka eh.
The system is more fucked up than you can imagine.
Ulitoa PE man. PE na
Yeah, just imagine, bana,
ulikuwa PE.
alipata A minor.
nilitoa PE.
But
A minor PE.
But it's just all fucked, it's fucked up all the way.
imagine this guy, Ari, imagine.
So, ngoja, uliapply engineering?
Eh,
Ah, tulia, tulia,
Okay, aya, wewe angalia,
Uliapply engineering?
hata sikukubaliwa kuapply.
cluster zilikataa apply.
Kwa nini?
Si ati classes zilikata, ati walifunga kwa application.
Kwa nini? Ulichelewa.
Au jamaa alikuwa lazy.
Ulichelewa, ulichelewa.
Ulikuwa lazy.
Yeah. What is that?
Ulichelewa wewe.
What
Ulichelewa.
No, hakuwa na do ya kuapply.
the fuck is that?
Ulichelewa.
I remember that time.
Hakuwa na
Wewe kula kiburi yako.
Hakukuwa na do.
information.
So ulichelewa.
No.
Ah, ah, hakunanga nini do ya interfaculty transfer.
Okay. Thing
Kula kiburi yako kijana. Wewe
No,
is,
ulichelewa.
alichelewa.
what happened? Sikuwa na doa hata ile 1500 ya kurevise
Yeah.
Sema hivyo sasa.
courses.
Yeah.
But you see,
Hapana, cheki.
I remember that time.
hatuwezi sema
Ukishaingia kampo kuna 2 weeks.
Hakuwa ameingia.
like hakupata ile 1500 ya application.
Oh, ulichelewa kuingia kampo.
Oh.
But eba sitaruhusu capitalize on that.
Eh.
Hatuwezi sema the system iko mbaya kwa sababu alikosa 1500.
Eh.
This country needs to run na it runs on money. Lazima Ministry of Education irun na penye hiyo pesa tulia, penye hiyo pesa inatoka ni hiyo 1500 ambayo utalipa ili uingie kwa
Okay,
Hiyo tax, hiyo tax
university.
let me cut you short.
hiyo.
Okay, my problem is actually ni kama hamkunielewa.
Si masimu. Zimeni masimu.
When I say the universities are a scam, I'm actually I was narrowing down to universities.
Yeah.
My problem is even with the universities. Leave alone with these elementary learning.
So elementary iko sawa.
Yeah, elementary. I think
Yeah, elementary.
Alafu ni poa, inafungua akili.
okay. According to me, the elementary part of education is just a good way of socializing and
Yeah.
Fungua akili.
opening our minds because you know our you are kids, you are kids. Ukianzia huko nyuma, you are a kid. You cannot even focus on something. But now kuja huku mbele, universities, I said universities are a scam because for anyone who has been to a university, hata nyinyi wenyewe mnajua these universities are not training people. They are wasting time.
Yeah. Yeah,
The universities are not training.
Okay.
Mi kusema ukweli.
Universities are wasting people's time.
Not all.
Sasa na mwenye
Mi niko like
Okay, I don't mean
wacha
mwenye
education.
okay. I'm not saying that it's
amegraduate na amemaliza na ako kazi saa hii.
Not all, not all.
okay.
Wacha ongee tuone.
Okay. Let me say
Then a colleague will weigh in.
70%.
Akona respond to me, so mimi ndo na wewe.
Yeah, 70%. Let me tell you, I'm not dismissing the importance of universities outrightly. I'm just saying a large percentage of students who are going through universities are wasting their time and resources and everything. For people who are doing these technical courses like medicine, Those people actually, I can say their time is also being wasted in some sense.
How?
Because
How?
Okay, let me not talk about those.
No, talk about, no, talk about it.
In terms of jobs, you know, in terms
Mi naweza
No,
of jobs.
kusupport na mimi practically.
no, okay. This guy alifanya this guy
Mi nilifanya molecular biology.
No,
course yake ni ya medicine,
Alifanya mole.
no, no, you are talking about medicine.
right? Yeah, si medicine ndio
Medicine and surgery.
No, cheki,
hii.
Alifanya medicine.
Medicine is a large
mi nilifanya molecular cellular biology.
Okay, let collect.
is a large medicine is a large ass.
Cheki, let me weigh in, please.
Collect, okay, support
Let collect way.
Let me weigh in.
me bwana. Huyu jamaa ananimaliza.
Mi nilifanya molecular cellular biology
Yeah.
Ndio utajua toka Nairobi school.
na
Kindly let's have.
nilifanya molecular biology, molecular cellular biology, and hiyo course haifai kuwa theory only.
Yeah. Yeah.
Inafaa actually you're supposed to spend like 70% kwa lab.
Exactly.
Yeah.
Na I'm telling you, lab tuliona tu like 3%.
Hata but this huyu jamaa hata ana lab coat.
But
He doesn't have a lab coat. No, like no,
acha
But hata mimi sikuwa usikuona
Cheki.
you don't have a si kwa huyu jamaa kienda lab.
Wacha cheki, wacha nikwambie.
acha nikuulize kole.
Tulikuwa wacha nimalize kidogo. Tulikuwa tuna pracs tatu the whole semester.
The whole semester.
The whole semester, the whole
Imagine.
Alafu
course.
The whole course ama the whole semester?
ukiangalia aya, alafu funny thing utapata huyu msee watu unafanya utapata he's doing the same practicals that mimi mtu wa education
The whole sem. Prac tatu.
Unafanya.
nafanya. So I'm trying to understand
So swali ni but you need,
Like
what the point.
it all goes down to choice. There are courses ambayo ukifanya Kenya unajiwestia time.
So
Kole, tulia,
so unaona unaona?
Yeah.
are you joining us?
relax.
Una agree.
We are You are
Relax, no.
Are you joining us?
Relax.
joining us, right?
No, sita niongee. Relax. Kole, how did you learn on molecular cellular biology?
So you like you Kama amekaa fiti.
Who advised you?
Okay, me to be honest, there's this program ilikuwa inaitwa Bones nikiwa primary.
Nini?
Ilikuwa ina, like ilikuwa CIS Miami, CIS Las Vegas,
Ati bones.
Yeah.
hizi ma CIS. So nilikuwa naona vile hawa sawa na unaelewa?
Oh, movie series.
Ma movie, ma series.
So you thought
So mimi nikafikiria
But inafanya mtu afikirie ni hivyo. Yeah.
bana tutakuwa tu kwa lab bana na microscope, yani tuna analyze mavitu.
oh, ulichonga na movie bana.
Unapigwa risasi unaruka juu.
So ulifanya
Mi actually ni movie.
Ukaona una fix bones za wasee.
the thing that motivated you to, the thing that motivated this guy to the thing.
What the what?
Alafu naona watu wamevaa hizo masuits.
Them thing man.
Ngoja.
Hizo masuits za nini?
So
Za lab.
Hizo biosuits.
collect kitu ilikumotivate kufanya molecular cellular biology ilikuwa movie.
Biosuits. Ilikuwa inaitwa Bones series.
Like uliwatch movie na
Ulitaka kuwa
Yes.
ukasema na ukakuja ukapata kwamba ukapata hapa Kenya iko kama kwa movie.
blood spatter analysis.
Haiko bana kaa kwa movie bana. Ni noma bana.
Eba.
And they will waste your 4 years.
Acha niseme kitu.
But they not waste your 4 years. Tegemea.
Kenya, tunaongelea Kenya University, tunaongelea the whole system.
I don't know.
Kenya University, let's focus on Kenya
Ni
Okay, what we know.
University.
kwote actually, na kwote. Si Kenya peke yake.
Quote, it's all over.
Ni kwote.
Yeah.
But let's just narrow down to Kenya.
Hata utapata
No, kwote.
Acha narrow down to
ni kote.
We international
Kenya.
Lakini cheki kuna pesa zingine kama obviously kama place kama Harvard.
bana.
Wewe sema MIT ni scam.
MIT usi scam.
Okay, let's talk about Kenya.
Mbona hiyo si scam?
Let's talk about Kenya.
No, nauliza Kenya pekee.
Alafu another thing, okay,
MIT ni place yani nini?
MIT is another
Ni venye Kenya kuna corruption sasa watu wakisoma wanakosa kazi.
guys,
Hiyo tu ndio kitu inafanya watu wana give up on system.
issue hata si kazi.
Ni job.
Our problem is not jobs.
Ni job bana.
Unacheki, okay, mimi my idea is not that universities ati hazitapea mtu job. Actually, I tell people there are no jobs. Hata ukienda university there are no jobs.
There are jobs, there are jobs. If you look for them utapata.
Yeah.
Kuna kazi bana.
connection.
Si connection, kazi iko msee.
Okay, kuna kazi ndio, but mimi okay, I'm not that type that nitakuja hapa online nianze kuambia sasa sijui waende utafute jobs bana.
Kuna favorism, kuna corruption. Unaona ukigraduate na msichana graduate mwenye ako na hips na kila kitu, no graduate.
Okay, ngoja. Let me say something.
Wote
Sasa mimi
Na kona
atateseka kupata hiyo kazi.
nitatoa wapi hips?
haga.
Na msichana atapata kazi.
Siku hizi hata maboy kwanza ndio ma hot cake.
Okay, but you see, ngoja, mi na join Moseti.
Wanaandikanga dem kazi ndo.
Wampige
No.
Job ziko, but only for the skilled.
Exactly. Job ziko.
Si watu wako na papers.
No.
Acha nikwambie kitu Eba.
True.
If you have good skills in coding, nani, hautamaliza wiki moja kama hujaitwa na Safaricom.
You'll employ yourself. Exactly.
So ndio maana Jay una support point ya Jay.
Because kiasi tu because
But sasa hatupewi hizo skills.
Si unaona?
Hizo skills hatupewi.
Hatupewi hizo skills kwa campo.
acha niongee bana.
It's very funny. It's very funny.
Acha niongee bana.
Ngoja kwanza, wacha niongee.
Let me let
Wacha niongee.
Wacha niongee, wacha niongee.
Sijamaliza kuongea bana.
Ngoja, acha nikwambie kitu moja. I met someone, hebu nakumbuka ule demu alikuwa amemaliza let's not mention names. Alikuwa amegraduate na IT, but she cannot code.
Mention.
She doesn't know anything about coding.
Yeah. I know so many people, by the
No,
And
way.
ngoja,
Walibia mtihani bana siku hizi.
hapana, hapana.
ngoja. IT,
Si unaweka mtihani upite.
Then I tried to investigate.
sikia, IT is not all about coding.
Then was
No, IT is a large field bana.
okay, let me say she doesn't know anything technical.
IT
Hajui anything.
Yeah.
ni computer science.
Me know someone.
Sasa huyo
Na mimi the only okay, for me the only technical thing I know about IT ni msee mwenye anaweza deal na comp.
Computer.
like acha nikupe swali Jay, swali tu rahisi.
Yeah.
Like unafikiria university hata MIT ni place mtaenda mkae chini, alafu mwalimu anasema pale mbele anasema the program to do this and this and this, akufunze kila kitu.
The fact that umeingia university, unafaa ukuwe na akili. Ujue ya kwamba kitu mwalimu lecturer atakaa mtu kutupatia guide. It's up to hiyo usiku uingie YouTube, utafute muhindi akufunze.
Na si
Hiyo ndio university, msee.
So kama walimu walikuwa
Zi bana.
wewe bana, kama ni hivyo.
tuambia tunakufunza 75%,
Okay, aya, na
Sikuwa
50% useless.
swali
ameweza kuongea. Sikuwa ameweza kuongea hata.
ni so, okay, why then are we assessed on things that hazitatusaidia?
Oh.
Okay, according to him anasema enda ufanye research yako mwenyewe juu ulienda university na
Yeah. Aya, na hizo exams za nini? Because mimi nataka nipite mtihani, nataka nipite mtihani ni graduate.
Na school fees ya nini kwanza? Hata si exam.
Nionekane kama mtu alipitia university. I won't waste my time kwa research yenye itakuwa assessed.
Wewe umejiuliza kwa nini hii squad wengi wamebaki baki?
Si unaona?
Mtihani ni ngumu.
Okay, guys, guys, guys. Okay.
Na hiyo mtihani itatusaidia wapi?
Mtihani ya ufala bana,
Cut hapo.
Edit. Ngoja, ngoja.
inasaidia nini?
Another thing I want to
But nilikuwa naongea alafu
Hapa amaliza, kuna kitu alikuwa anasema.
Toa miwani. Mbona hujavaa miwani? Toa miwani man.
hata sikuwa nimeanza.
He was oozing out some knowledge.
Hata sikuwa nimeanza kuongea. Tulikuwa tunaongea kuhusu, nilikuwa nimeuliza swali. Tunaongea kuhusu Kenya universities, ndio? Tunaongea kuhusu universities ama tunaongea the tertiary level of education?
Let me say tertiary.
Universities. I mean nataka university.
But mostly, okay, unajua sisi, oh, you cannot talk about colleges because you know you've not been to college.
Colleges by the way zinakuanga fiti si kusema.
Yeah.
Yeah.
Me, I've been, so I can talk about them.
Ah,
Yes.
Wewe
college gani?
College
Me,
ulisoma college?
gani?
Ulisoma college?
I did my internship in a college.
Internship.
Ulikaa
Hapana.
You are not a student.
class.
You are not in class.
No. Oh, what is internship? It's a
Internship si.
Wewe ulikuwa mwalimu, ulikuwa lab tech.
practical class. No, no.
Ulikuwa lab tech.
Alikuwa kalabu.
Sasa nikuulize, ukiwa intern, no,
Unaendanga daro unasoma kole.
Ah, si like
unaenda, you are in a practical class. Utatumwa, for example, mimi nilifanya IT. Go to this room and room, configure network fulani and fulani. You don't know how to do it. Utatumwa pamoja na msee amekaa hapo for some time. Atakufunza, so hii tunafanya hivi na hivi na hivi. It's class. So actually that's how a university should be.
So wewe
So mimi nilikuwa internship in a polytechnic.
In
Mhm.
Na trust you me. Polytechnics ziko far much more effective than
Ni effective.
Yeah, than universities.
universities.
and
Ndio maana nikauliza, are we talking about tertiary institutions or tunaongea kuhusu universities?
okay, me, I was specific with universities because I've been to a
Tulisema university.
Wewe.
university.
Tume narrow down to university.
Okay, universities kuna those courses ambazo kusema tu ukweli it's a waste of time.
Waste of time, total waste of time. Alafu, sadly, it's 70% education because mimi
Na hizo ziname zote.
Hapana,
nasemanga,
No,
Ah,
let me tell
no, no,
don't say that.
you one thing.
Don't say education bana.
Let me
Education no.
don't say that, but I'm a teacher,
oh,
Education haina shida.
but
Kila mtu
I know, let me talk because mimi ni mwalimu.
Mi bora msiingilie yangu.
Okay, let me say one thing.
Juniors, unafaa ukae kujua kila mtu ako na maisha yake hapa hivi.
Mimi sikia, mimi education ningesema hivi. Unashiki education is a very good course actually because they are training people to be teachers, but they don't do that.
Yes. They do what do they do?
Ama what they do, they waste your time all along, then they take you all through that training. Me, okay, the only important training part of TP is the teaching practice.
TP. By the way.
So this course education is a scam in this sense. They are taking my 4 years of time.
No.
Listen, my money, 4 years. Hii ni kitu wangenifunza within 3 months. It doesn't have to take 4 years.
Sikia.
By the way, 4 years.
Yeah.
Now,
By the 4 years
It
4 years ni mob
fine.
doesn't, yeah, it
bana.
tulia, I want to educate you kuhusu mambo ya education.
doesn't have to take 4 years.
Education ni sieve ya society.
Hapana, nasema education hii ya kwenda kufunza kwa mwalimu.
Tulia, tulia, tulia. Tulia. Si ndo nakwambia.
Hata mimi sijui mbona mnaenda mnafunza
Bachelor of Education.
Si ndo nakwambia.
typewriter, mna typewriting nini?
Si tulia, tulia. Si tulia niongee. By the way, you are not fair.
Haki mnatuitingi bwana.
Mimi nikiinterject unanizushia. Hawa
No.
Na mbona wewe mbona
akiinterject haumzui.
Hawa interject for a short time.
unatuchagua chagua, acha kila mtu ongea sasa.
Sema, umse.
Ah, acha niongee.
Sawa.
Acha niongee.
Ati nyamaza. No.
Acha ongee, acha ongee.
You shut up.
Acha niongee kuhusu mambo ya education.
Yeah.
Unajua Junior, if at all ungesema kila mtu education akae 3 months, kungekuwa na influx ya walimu kwa nchi. Walimu wangekuwa wengi kuliko wanafunzi. There has to be a system ya kuchuja. There is no way tutakuwa na madaktari wengi kuliko manini? Wagonjwa.
Okay, so what you mean is this scam.
Not scam. This system.
Hatujasema ikae 3 months.
This come on.
No, lazima kuwe na
Okay. What you mean is they will just waste your time, your 4 years for something that no, juu mimi nakuelewa.
it's not a waste of time.
Siwezi umesema they're only using it as a sieve.
Ndo nakwambia hivi.
So they take you through useless, useless content scam.
Hakuna hata sieve yoyote hapo.
It's not useless content.
They scam. Ni hivi, it's useless. I've been there. They'll take you, mimi ndo nafanya hiyo. They'll take you through useless, useless content for 4 years so that mwenye anachoka achoke anguke, aachane nayo,
Achana nayo.
It's
alafu wenye wanafaulu wafaulu waende.
you know
Amesema ana sieve, amesema
That's a
the system of
hapo he's sieving.
scam.
No,
And just scam.
Subiri.
I'm right guys.
You know the system It's not a scam.
That's a scam. Because it's a scam. It's a scam.
Shocker, ni shocker.
Okay. Unajua kwa nini ni scam?
Life is on its own is based on that.
Unajua kwa nini you know why it's a scam?
Guys, guys, time is going by the way. Time inaenda na
It's not a scam.
It's a scam because they tell you that they're training you.
Okay.
Kumbe they're only
Achangi, kazi yake ni time.
Niko na swali. Niko na swali. Niko na swali.
Ngoja kwanza.
Shule nyingine ndo mbaya.
Sikia, niko na swali. Nini? Wait, niko na swali. KU this year wameenroll wanafunzi wangapi kufanya education?
Mimi nakumbuka mwaka wangu nikiingia, unajua siku hizi tangu Matiang'i alete hizo ujinga, mzee wa C+ anaingia
Approximate. Walikuwa wangapi? Ni sawa.
Utabebwa na magari huko nje.
Wacha Wacha mambo ya Matiang'i.
Ah, no, mimi nasema kweli.
Jibu tu swali.
Matiang'i ako UoN
Jibu swali. Jibu swali.
Kichapo.
KU ile mwaka ulijoin walienroll wangapi?
About 10,000.
Siwezi About 10,000. Imagine education.
But yeah,
Wachia hapo 10,000.
Yeah.
UoN walienroll wangapi? Around the same number.
Same number.
Around same number, yeah.
Around the same capacity. JKUAT, I'm sure around the same number.
JKUAT hapo.
Moi University around the same number.
Yeah.
Juu university ambazo ziko around the same capacity.
Yeah.
Egerton the same. How will the government deal with a graduate class of 100,000 every year? Walimu waende wapi? Wafunze nani?
Then I would say this.
Na si
The same number ina graduate.
No, all
The same yearly.
Hii inaleta hii swali.
All join in. Ama tufike hapo.
Ah, ngoja.
Most of the people ambao wamejoin this year.
Anachomea watu hapo.
Like,
Choma bana.
Okay.
My point is I want you to understand me.
I get your point.
I want you to understand me.
I get your point actually.
I want you to understand me.
Guys, I want us to have some order.
Yes, ndio nilikuwa naanza kuongea. I want you to understand me.
Guys, guys, guys.
Lazima
Hadi anaongea sana by the guys.
ni mimi niko na points mingi.
Ah,
Yeye alisoma.
Acha niongee.
Yeye ndo msomi bana.
Tulia niongee bana. Sasa unaona hii kitu yote tunaita scam. It's a system put in place.
But you agree that it's a scam.
Tulia. Tulia. Kitu nimesema kitu tunaita scam.
Oh. He just doesn't want to agree that it's a scam.
Mimi nimesema inaitwa system.
Hutaki tu kuita scam.
So you see this system, it's not a perfect system.
Exactly.
But this system ina ensure ya kwamba at least by the end of 4-5 years we have teachers, we have professionals, but it comes at a cost.
Yeah. Now the same system.
Acha nimalize bwana.
Oh, we are
Acha nimalize.
Yaani unaongea sana kusema tu.
Sijamaliza. Shida ni No, shida Shida ni una interject ovyo ovyo.
25 hours peke yako. 25 peke yako bana.
Yeah, unaongea sana.
1 minute, 1 minute.
Nataka kila I'm giving everybody one minute.
Sasa unaona? Like, unaona kama saa hizi siongei.
Ah, ongea.
Jumla ni interject siongei.
Ongea. 1 minute.
Sikia. It comes at a cost. Na this cost lazima tuilipie. Na hiyo cost ni time ya watu wengine. Juu hata ukiangalia in the whole sense of salvation blah blah. Lazima these magugu na wheat zikae pamoja for a certain time. Ili wakati Mungu ana make the harvest, ana make the harvest ya wale pekee ambao wamebaki, the remnant pekee yake. It costs time. Na hiyo ndio the whole foundation of this earth. Humanity iko founded on a cost. We have to pay a cost.
Okay.
Okay, so he's just confirming that it's a scam.
Yeah.
He has just confirmed.
Sijasema hivyo.
But okay, he's just okay. Aja mention.
Alafu moderator unakubali.
Aja mention.
Alafu moderator anakubali. You are supposed to be neutral bwana.
Moderator by the way, ako very, very, very biased.
He has not explicitly, he has not explicitly mentioned that.
Navaa miwani.
He has not explicitly mentioned that it's a scam, but implicitly mentioning that it's a scam.
No.
Because acha nikuulize.
No.
Okay, what do you mean when you say that this issue is there? Okay, to lie to these people, listen, okay, we are going to take this group, this sample of 10,000 students, lie to them that to lie to them. Actually, I'll call it lie to them.
Mimi sijasema hiyo kitu anasema.
Lie to them, okay, or tell them, or make them think that they're going to be trained as teachers, but it's just a sieving process to see those who will make it to the end.
Mimi sijasema hiyo kitu.
Then once these have made it to the end, the few ones will be taken, waseme, asasi nyinyi, and many of them will drop actually.
Hapana, bwana, sijasema Nataka nikuulize swali.
No, most of them will drop. At the end, actually, the success rate of students wenye wanaingia university utapata ni about 50%.
Na wenye drop out wanakuwa successful.
A question for you.
Ah, imeisha.
A question for you.
Hiyo ni 1 minute imepita.
A question for you.
Ngoja kwanza. Let me Ah,
Inaitwa rebuttal.
Dropouts na
no, I want time inaisha, so
Kila mtu.
Tuongee bana.
tutaongea.
Haya.
Mimi naweza sema hivi.
Let's get this.
Vile napata from Harry's point.
Yeah.
Harry amesema these are sieve, watawacha mwende pamoja, then at the end they want to sieve you.
No, there's something you're leaving out.
So they're not being unfair. They're not being unfair to those guys.
Moderator, you're not being fair to me. You are misrepresenting me.
Utaongea. Yeah, but okay, but what I'm getting
Mimi sijasema hivyo.
So it's unfair.
Every individual has a chance.
Yeah.
Sema hiyo part.
Equal.
Okay.
Equal chance.
Yeah, ndo nasema hivi.
Equal fighting chance.
Yeah, we all have an equal chance, but at the end kuna those who will succeed. So mimi kitu nilikuwa najiuliza ni, so hii system Ina prepare watu, but kuna wale ambao watakuwa successful na kuna wenye watakuwa sido wabaki chini, si ndio? So hatuwezi tokea na a system that will accommodate this other group yenye haijaweza kusucceed.
The pyramid of life. It's not earthly.
So that they don't waste their time.
Juu mimi nimeenda kampo 4 years, si ndio?
Is that earthly? Is that possible?
Nimeenda kampo 4 years, ndio?
Yeah, it's possible. We are trying to live.
Wait, give me time. Nimeenda kampo 4 years.
What will happen if everyone is rich?
Wait, wait. Nimeenda kampo.
Kuna countries where everyone is rich.
Goja.
Iceland.
Who will serve who?
Huh?
Kindly let's
Who will serve the others?
New Zealand, mwambie New Zealand.
Patianeni time watu.
Hata New Zealand bana, kuna macountries kuna
Wewe Moseti, nyamaza bana.
Kindly, Junior Moseti and nani, I will throw you out.
Sasa out na tuko out bana.
Huyu ni mzazi by the way, like he's our father.
Sasa mi hapa naona they are being unfair because they are being unfair juu mimi nimeenda nimefollow
Is the oldest.
The system.
through this system, then at the end naambiwa you are wewe you have not merited, so hiyo nime waste all my money,
Try somewhere else.
And the social.
so narudi village. Hiyo tutaongelea after mmemaliza.
So mi unajua na feel aje?
Ya village.
Yeah.
Like these people ni kama wana setting up people to fail. Si ndio?
Kwani iko mwenyewe kwa iko mwenyewe.
Because hawa watu wanajua ni kama tumechukua watu 10,000, but tutachukua watu 5,000 in the end.
Watakula pesa zao kwanza.
So hizi za wengine wacha tutumie.
Si ndio?
Ai bana.
Wacha tukule pesa yao nini?
Okay, sio hivyo, but okay,
Watu wa nini?
Hebu mention your part.
the thing is venye Ari amesema by the way,
Yeah, equal chance. Mention your part.
But wanajua kuna wengine
Nyamaza,
hii life
wataanguka.
They know where.
Moseti anaongea.
venye Ari amesema, like hii life kila mtu apanga a chance, umeona? Kila mtu apewa chance. Kuna wengine equal but kuna unequal, but kila mtu hupewa tu chance, si ndio? Then kuna, that's why kuna hata free education, because kama una pesa ya kwenda private utaenda public. So usome. So ni bidii yako. So kusoma na bidii uingie campus, hapo ndo shida inaanzia. Like so me, that's why I was saying if unataka kusoma kampo, unataka kwenda kampo na usome hadi uweke hadi usome unauliza maswali, soma cha unataka. Lakini kusoma cha unataka ni ngumu kwa sababu ya hii government inakupea a limited choice. Like unapewa KUCCPS.
Zoom hiyo jamaa kabisa haonekani bana.
KUCCPS inakupea very very limited chance. Unaona? That's why kama juniors alikuwa anataka kuapply engineering, but wakamtupa PE. Man, jamaa pata A minor anatupa kufanya PE. Sasa mimi nilipata B. Sinaogopa bana juu. Sasa jamaa tupa PE, mimi natupa nini? Karate man. So unaona like hiyo ndio shida.
So alafu umeongea.
Like so chance iko, but kuna yes, kuna equal chance, but kuna veteran nyaso huko mbele.
Yeah, tunapoendelea kumaliza.
So ukiendelea like kama kwa kampo, mimi naonanga if you're in campus and you're learning, jijue campus.
Kwani crusade?
Ukifika campus ni kujijua.
Yeah.
Kama unataka kusoma hiyo course, soma. Kama unataka kusoma hiyo course, stop wasting your time, go do another thing.
Nielewe.
Hiyo pesa tumia pale pengine. Like even watu wanafanyanga kampo, unaonanga watu wenye wako kampo graduate, they take a long time kukua masonko, but wenye graduate walijipanga mapema, wakajua hii pesa acha nisiwaste, acha ni invest mahali haraka haraka.
Yeah.
Actually this guy alifanya hivyo by the way. Aliinvest tu, unaona he is very rich. Lakini watu wenye wamesoma, my fellow lawyers bana, they're still hustling bana.
I'm not rich, but
Kuna lawyers huko nje bana,
I'm
They are wanaendanga Jeevanjee kuongea.
nahurumia man. They are suffering man.
there's the last thing I want us to talk about. Juu time is really going. Na kuna kitu nataka tuongelee. Unajua hizi universities, mimi siwezi sema they are a total scam. Juu ukienda universities, just as our friend said, we ni mtu uko na akili. Ukifika the only problem that universities hazitufanyii ni zinatu prepare for employment. Na tunajua hakuna employment. Hata our deputy the other day alisema there are no employments in Kenya. So university inatakana ikupe skill. So as a student unapoenda university, usiende tu yani unasema I'm going to kutafuta employment.
Yeah.
We enda na mentality ya ninaenda nipate skill, nitajiandika.
Skills.
Like tuseme mimi ni msee wa IT kama umse. This guy ajai akuwa employed, but he is practicing whatever alisoma. So the skill he got, amejiandika.
The skill.
So hayuko among the people who are waiting to be employed.
Employed.
Another thing, universities inatakana utumie kama connection. Mimi natoka Bungoma. Nakuja nakutana na huyu jamaa kutoka ni Kaptemo.
Kapkengele.
Kaptembo na Kuruwest, my friends. Yeah, shout out Kaptembo.
Napatana na
Godi tena tutoka complex. Unajua Godi tena? TikTok. Yeah.
Ah, wewe Moseti nyamaza basi.
Mko mnatoka the same area.
Sina ajabu kuongelea cameraman.
So the thing is, mimi msumana
Watu wa Kaptembo wanaangalia kweli.
nimekuja nimepata msee, tumetoka sa that connection.
Hadi ni hater.
Napata msee, unafanya nini? Najifunza. Like me and this guy vile tuliingia, tulikuwa tumesota vibaya sana, but we met some guys who walitufunza skill fulani, na through that skill tuka nini.
Mkaomoka.
So ukienda kampo, you guys, ukienda kampo then unajiambia me after 4 years I want to be employed by that, you will die poor.
So wako na magari.
You'll die poor because there are no jobs. You can imagine per year. So okay, si tulisoma KU.
Hata wache hivyo. Deputy mwenyewe president, yani people are very stupid.
Alienda JKUAT akaambiwa atoe JKUAT.
Huyu jamaa anasemaje tu hivyo, like during graduation na usini abduct bana, nikiabductiwa ni wewe umeni abduct.
I'm not going to lie to you, I'm a truthful man. Si alisema is a truthful man.
Is a truthful.
But
Why should he lie?
Si poa, like
Adanganyi.
no, it's okay.
hiyo ni kudiscourage watu, man.
It's no.
No, it's okay.
No.
Ah, cheki ni hiyo naye alisema ukweli.
Listen, okay.
Mimi na applaud for that.
Mimi nani nitaambia wase, mimi this is what I tell people.
Discourage watu, man.
Guys, don't go to universities.
Ah, yeah.
Yeah, don't go to university, bwana.
Waanguke mtihani.
Why would you go to the university to waste your time?
Kuna kole.
Tell them to wapite kwanza.
Sikia, listen, listen, do this. Kuna online courses.
Waingie YouTube walearn.
Sikia, kuna online courses that zitakufunza something that will give you a skill that a university will never give you anywhere. And at a very cheap cost.
But you should know this.
That is true.
Kuna mtu anatoka huko kwa BF huko ndani anatoa vitu.
But you should know this. Huwezi ukafanya online course engineering without equipment. Na tulia.
Sasa si utaenda, si uende kwa nini?
Tuende.
Si
Hata hapa hakuna
Tulia.
uende enda.
equipment, kuna
Sasa
Okay, do this.
hakuna.
sitaongea
Hata hapa
Sikia, fanya hivi.
bana.
university hakuna.
Go, sikia, kama tuseme for example you want to be hands on with engineering stuff. Enda online soma, then enda kwa kampuni ya engineering kama kijana wa mkono, wafanyie kazi for free.
Kama man production bana. Nilijifunza man.
Yeah, but then hiyo ni kweli.
Uta
Acha nisimame hata.
Umeona okay, kumbe you are this short.
There is no company that will take you in without Sikia, acha niwaambie, there is no company that will take you in without any papers.
Your papers from online.
Hata kama
Si lazima online universities bwana.
Kuna online certification
You can actually
Ari,
sikia, acha nikwambie kitu.
Hiyo ndo thumbnail.
wacha nichanue hawa wasee by the way.
Hiyo ndo thumbnail.
There are many online universities, lakini not all are nini inaitwa nini?
Hiyo ndo thumbnail.
acceptable huko nini?
Acceptable.
Even ziko
Ari.
accredited
mingi ziko acceptable.
Especially in the Kenyan market, unless you have the
But goal is unapata nini skill.
You go to yeah, go to them and prove to them that you have
Ngoja.
where will you practice?
the skill. Yeah.
Go.
For example, sikia, umefanya online aeronautical engineering.
Umeshinda kuprovia Kenya, unaenda kuprovia online.
Where will you practice the skill?
Okay.
Sasa at aeronautical engineering hiyo ni sikia, not for, no, okay, hiyo
It's an engineering. People need to fly.
Guys, let's wind up.
tuongeleshi wa Kenya bwana.
Huyu jamaa amefly from New Zealand.
Let's wind up.
Uongo man.
Some, oh, ni uongo.
Hizi New Zealand bana. Wanachoma.
Someone had to, tulia.
About
Someone had
to put in hours.
to put in hours.
Yeah.
Alearn hii wing nafaa ifanye hivi ndio hii ndege take off.
ngoja.
And that's not in Kenya.
About that, Ari.
We're talking about things that are happening
Hata Kenya man.
Ngoja.
in Kenya.
Even Kenya.
Jamani, we are in
Guys.
Mnadharau Kenya sana man.
Hata
tulia, tulia, eba, eba, we are in
Kenya
Kenya pia.
Ruiru, we are in Ruiru.
pia iko.
There is an aircraft service station hapa hapa mbele hapa.
Exactly.
Hata kampuni ya bunduki iko somewhere hapa.
Usiseme tuko Ruiru. Unajua nani
Ya bullet.
Tuko Ruiru bwana.
tumeongelea, tumesema tumeongelea
Ya mabunduki bwana.
There is no problem.
DP vibaya, atatafuta Ruiru.
Si alisema. No, si alisema.
Nani huyo?
Ah, hatujamwongelea, tumesema awala
Jamani,
Tumesema
tumempraise.
sikia,
truth.
Nani huyo amesema hivyo?
He's a truthful man.
Gachagua.
Collect a truthful man. Collect. Nataka mnijoin.
Mimi nikienda ni yeye tu like.
Sikia, nataka mnijoin hapa. Nataka mnijoin hapa. Kuna aircraft service station hapa Ruiru hapa, hapa juu.
Yeah.
How do you say that aeronautical engineering is not applicable in Kenya?
Hata assembly kuna ma assembling
Jamani, how do you
Ya
ya
say that?
Sikia, okay.
bunduki pia iko.
bunduki. Hata ya bunduki.
And they are ni wa Kenya.
Tukianza sikia, tukianza tulisema actually unajua,
Guys, I want us to wind up.
Njoroge ako pale nani?
you're getting me wrong.
Oti.
You're getting me wrong.
Oti anakaza manati ya ndege pale bana.
Listen, listen, listen up. You're getting me wrong.
Eh.
I said universities 70%. 70% of people going through universities are being wasted. I didn't say completely.
Okay. So guys, time
No, but you are saying universities are scam.
Yeah.
imetuacha.
Unfortunately.
Universities are scam because they are running
Unajua nyumba yangu imefungwa na
So
scams.
sijafood hiyo leo
Ngoja guys.
how is it a scam for the 30%?
usiku nitalala nje man.
Utalala.
It's a scam to the 70%.
Vitu zangu ziko nje.
Sikia.
And what to the 30%?
Guys, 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 guys. Sikia. Ari, time imeisha na nataka kila msee parting shot.
Parting shot.
Parting shot.
Guys, please. Hapa hawa watu wawili ifai wakae pamoja.
Anzia parting shot.
Bana these two, si ndio?
These two are notorious.
Ni
Wanasumbua.
Oh, parting shot, parting shot.
content, ni content.
Okay, party shot.
The machopi.
Tunaanzia
Hii ndio desk ya machupi.
kwa guys, please.
Kwa collect.
Tunaanzia hapa hivi.
Collect.
Anzia hapo.
Kwanza nini?
Zoom hiyo jamaa mweusi hapo.
Parting shot.
Baba mnanionea bana. Niseme nini?
Una content.
Parting shot.
Oh, patisha nini bana? What the fuck bana?
Wind up.
We are
Okay,
Ya
content.
sema votes of thanks.
kumalizia yani.
Oh, thank you bana party shot.
Ati vote of thanks.
Ah, jamaa wajifanya na wajua hata wanasema nini? Wasapata tena anasema party shot najua anamaanisha nini. Okay, my people. Thank you for subscribing and please subscribe kwa subscribe, like it, share, post it bana. Tunaongea vitu za maana hapa hivi. And if you want my number by the way, I'm very single.
We tulitaka useme about education.
Comment hapo chini. Education isaidii. Acha kwambie tu ukweli. Like this shit. Haisaidii, but if you want to acquire skill to do something that you're passionate about, acquire the skill. Umeona? Like for instance, mimi nili acquire skill. Like nilisoma a total different thing kwa kampuni na nikajifunza online a total different thing.
1 minute, 1 minute.
So if you want to do something, just be passionate about it.
Minute ijaisha.
If you're not passionate about it, fikiria mara mbili man, fanya kitu kingine. Koloya hapo hivi.
Mi nayo to be honest, kampo isaidi. Hizi zingine at least bana, hizi primary na seko. But kampo ni totally is useless. Hakuna kitu. Mi kwanza kusema ukweli mi hata Molecular biology hata haijanisaidia na kitu, najilisha na hakuna hata kitu imenisaidia.
So advice gani utakuwa?
Jana kufa Nairobi.
Useless. Hakuna kitu imenisaidia.
So advice.
Wasiende kampo.
Advice bana, watu wasiende kampo. Mwanguke tu mtihani. Nini? High school.
So, okay, me, I will say this. Campus is not a total scam, though it is kwa percentage kubwa sana. Guys, what you should do, si lazima mkimbilie kwenda kampo. Unapata msee unakimbia, umeanguka, unarudi high school, unasoma upate that
Unarudi
Unarudi
D.
ana repeat.
unaanguka man.
No, hata msee hata kama umepata D, unaweza enda kujifunza skill kama mechanics. Kuna mechanics, kuna skills mingi sana zenye unaweza pata. Na by the secret kwa hii life ni just learn a skill. Soma tu ka skill kamoja, kama ni kwenda kufanya mechanics, welding, enda fanya hiyo kitu. Juu kampo bana ina produce wase wengi sana. Paia, so many graduates bana are out there bana, wako very unemployed. Hawana majob. So guys, si lazima uende kampo, level yote yenye uko, grade yote unapata, tafuta tu skill from there.
Guys, don't go to universities. Actually, universities are okay. You need a skill that you will not necessarily get in a university, because these universities are not training anything. For those who have not gone to universities, universities are not training avenues. Universities are just wasting people's time, and zinapea watu majina kubwa kubwa, doctor, professor. Now those guys, meet them, they don't know anything. So what you do, where guys bana, fanya hivi, a skill is very important. Go find a skill from anywhere, wherever you'll get a skill, hiyo ni education itakusaidia sana. But university,
Buda moto nation. Hey. Utachukia.
Okay guys, parting shot. Do what you want regardless of the level you start from.
Party shot.
Nimemalizia hapo.
Yeah.
Thank you guys.
Sasa huyu ana support.
You've been with us for all this long and we thank you.
Sasa haeleweki bana.
I hope you will be with us on the next episode.
Haeleweki wewe.
Mazee, kama huja subscribe, just make sure you subscribe, like, share.
Subscribe, subscribe, subscribe.
Na mazee, kitu ile tumesema, msichukulie personal. Hizo ni our own feelings by the way. So usichukulie personal. Kama wewe ni msee wa kwenda kampo, by the end, enda kampo.
Enda tu kampo usome.
Soma, soma.
Enda kampo.
That's the waste time.
Lakini see you